Mitaala mipya kidato cha tano naleta masomo mapya mawili ambayo kila mtu lazima asome, academic communication na jingine la historia na maadili ya nchi yetu. Ndio mitaala mipya na ni jambo zuri sana, na kama nilivyosema, utekelezaji wake unaenda kwa awamu, kwa tunaanza mwakani. Kwa kweli tulipenda tuanze mwaka huu, lakini kwa sababu tuliona tukianza kuna changamoto tuliziona, tumeahirisha mpaka mwakani. Kwa hiyo haya masomo hayakuwepo, ndio tumeyaanzisha. Mtu unaweza ukasikiliza mtu anavyoongea kadhani kwamba haya masomo yalikuwepo ila serikali sasa imeyafuta. Hapana, haya masomo hayakuwepo ila serikali sasa imeyaanzisha. Ndio jambo muhimu. Masomo hayo mawili hayakuwepo, serikali imeanzisha. Na kwa sababu tuna roll out utekelezaji wa mitaala kama nilivyoeleza, mwakani tutaanza kuyafundisha. Na hata hivyo, hata tungeanza mwaka huu kwa kidato cha tano, walioko kidato cha sita wasingefanya kwa sababu walianza kidato cha tano na mitaala ya zamani. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba tumefanya hivyo, tunaenda katika utekelezaji. Hakuna sababu ya kuwa na taharuki. Na pengine kuna sababu, kwa sababu nimesikia kwamba ni masomo mazuri sana hayo, kwa hiyo tusiyaondoe. Maanake ni kwamba ni masomo mazuri sana, kwa hiyo hongera sana serikali kwa sababu imeyaleta haya masomo ambayo hayakuwepo. Narudia tena, haya masomo hayakuwepo, mitaala mipya imeyaleta. Sasa ukisikiliza unaweza kadhani kwamba masomo haya yalikuwepo ila sasa yameondoshwa, kwa hiyo tunasema yarudishwe. Hayakuwepo, yameletwa kwamba sasa itakuwa mandatory kidato cha tano kama hivyo, watasoma historia ya nchi yetu na maadili, watasoma academic communication, lakini utekelezaji unaenda kwa awamu, na hata tukitekeleza mwakani watatekeleza wale walioko form 5. Wa form 6 watakuwa hawajatekeleza, hiyo itaenda tu, na mabadiliko yanakuwa hivyo. Tukisema tunabadilisha kila kitu kwa wakati mmoja italeta vurugu. Ukimaliza kidato cha nne, wewe mwanafunzi ndio unachagua unaenda kusoma tahasusi gani, yani combination zipi. Wewe mwanafunzi huchaguliwi na mtu yote, unajaza mwenyewe. Unajaza chaguo la kwanza, combination ya kwanza unayoipenda zaidi, alafu unasema kama sipati ya kwanza ya pili, kama sipati ya pili ya tatu. Anajaza mwanafunzi mwenyewe. Na wakati wa uchaguzi kuna kamati wizara yetu inashiriki, lakini inaongozwa na TAMISEMI kwa sababu hizi ni shule za serikali. Allocation ya wanafunzi inafaa kwenye shule za serikali kupitia TAMISEMI. Wizara yetu na kamishna wa elimu wanashiriki, wana utaratibu mzuri sana. Wanakuangalia umechagua taasisi, labda unataka kwenda kusoma PCM. Kama umefaulu vizuri, umefikia kiwango kile, basi unakwenda kwa sababu ndio ulichochagua. Lakini unaweza ukawa hujafikia, hujafaulu vizuri ya masomo matatu, wanaangalia uchaguzi wako wa pili. Kama umefaulu vizuri utapewa, kama ufaulu vizuri wataangalia ile ya tatu. Kama ufaulu vizuri ya tatu utakwenda. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu amesoma sayansi na masomo mengine ya arts, ile masomo ya sayansi alivyochagua, chaguo la kwanza hakufaulu vizuri, chaguo la pili hakufaulu vizuri, la mwisho unaenda HKL, lakini hiyo HKL utakuwa umechagua mwenyewe. Sisi serikali hatumpi mwanafunzi yeyote combination ya masomo ambayo hakuchagua yeye mwenyewe kwa hiari yake. Lakini sasa wazazi wana nafasi ya kushauri, walimu wana nafasi ya kushauri, uamuzi uko kwa mwanafunzi. Kwa wazazi tunawahimiza tu kwamba ni vizuri muongee na watoto wenu na vile vile muongee na walimu, kwa sababu mwalimu anaweza kawa anasema kabisa, anamwambia mwanafunzi, mbona anakuona wewe mzuri sana kwenye hesabu, kwa nini usichukue hii combination yenye hesabu? Mwanafunzi anasema sitaki, mimi nataka kwenda kusoma HKL. Sawa bwana. Mzazi naye anaweza akamshauri, lakini kwa upande wa serikali sisi tunaangalia alichojaza mwanafunzi. Hamna mzazi anaitwa shuleni kuja kumjazia mwanafunzi taasisi zake, na serikali haimpangii mwanafunzi yote taasisi ambaye hajachagua kabisa, haijawahi kutokea, haitokei. Na uzuri wanatumia mfumo mzuri wa kompyuta ambao wanafanya iteration, wanaangalia uchaguzi wako wa kwanza, wanachukua wanafunzi mpaka ikifika mwisho, wanaangalia huyu hakupata kwa sababu hakufaulu kwenye combination, hakufaulu vizuri kwenye combination ya kwanza, anaenda ya pili. Kama hakupata atapata ya tatu, lakini hata ukipata ya tatu itakuwa ni ile uliyochagua. Kama ukuchagua combination ambazo umefaulu, unaweza ukawa ndio hivyo tena unaachwa au utafutwe uambiwe bwana huku hujafaulu, lakini unajua ungeenda huku, au unaweza ukapata kwenda form 5. Matokeo yakishatoka, kuna nafasi unaweza ukabadilisha hata Combination unaweza kaangalia mwenyewe sasa, mimi kwa kweli nilikuwa nataka sana nikasome EGM, lakini naona kama hesabu hapa zimenipiga sana. Unaweza ukafanya mabadiliko ili uendane na zile combination ambazo unazo, lakini baada ya yote mwanafunzi ndio anafanya uchaguzi. Na sisi wanafunzi, ukifanya hivyo ni vizuri ushauriane na walimu wako vile vile. Unashauriwa, unaamua wewe. Shauriana na wazazi wako, unashauriwa, unaamua wewe. Shauriana na watu unaowafahamu waliosoma, ndugu zako waliotangulia. Unashauriwa, maamuzi bado ni ya mwanafunzi.